Hamida, umefata nini huku chumbani kwangu? Na Maria yuko wapi? Yaani we mwanaume, tumelala wote usiku kucha, saizi asubuhi unaniuliza nimefata nini hapa? Kwa hiyo ataka kunambia purukushani zote zile za usiku hakuwa Maria, ni wewe Hamida. Kwa nini hutaki kuamini Mpemba? Ndio mimi. Jana usiku tulibadilishana vyumba na Maria. Nilimwambia aende akalale kule chumbani kwangu na mimi nikaje kulala huku. Ndio maana usiku nimeshangaa. Radha mbona tofauti? Maria kaipaka asali nini? Mbona imekuwa tamu? Kumbe si Maria, ni wewe Hamida. Baby, ni mimi sasa Hamida mwenye utamu wangu. Hakika kwa raha na radha niliyoipata, najilaumu sana kukusubirisha. Hakika we binti ni mtamu sana Hamida. Aisee, umenipa raha we mtoto usiku. Halafu waonekana hujafanya fanya mambo haya, maana mali ni mpya, ni mpya kwa kweli, yaonekana haijatumika sana. Yaani kwanza ungejua hii mali nimeitunza muda mrefu kwa ajili yako Mpemba, usingekuwa unanisumbua sumbua huku. Yaani hii mali ilikuwa ni ya kwako toka utotoni, nikasema hii namtunzia mpenzi wangu Mpemba, maana nilikuwa naomba uchumba toka mtoto mimi pale nyumbani kwenu. Nasema Mpemba akimaliza chuo huko aje anioe. Leo nimekuja huku tena mwenzangu ndo ulikuwa unanizungusha. Basi nisamehe sana Hamida, mie sikujua hilo mke wangu. Usijali mme wangu, mimi nimekusamehe na nitaendelea kukupenda kama kawaida. Sawa Hamida kipenzi changu, lakini kwa utamu huu ulionipa, hakika kuanzia leo tutakuwa tunalala humu wote, na nitazidi kuongeza mapenzi kwako Hamida. Sina bahati Maria mimi, huyu mwanaume tayari kashatekwa, si wangu tena Mpemba. Bado sielewi mateso mimi, nimpe moyo wangu nani kati ya Semeni na Maneno? Hata sielewi nimpe moyo nani. Wote wanaonekana wananipenda, lakini Semeni ameanza muda mrefu sana kunipenda, ila Maneno naye yupo vizuri. Sasa nifanye nini? Au niwe single tu? Natamani kuwa single, ila upwiru nao unanikaba koo. Itabidi tu hapa nitafute mmoja wa kuishi naye milele. Maria, wewe ni dada wa kazi na mimi ndio mama wa hii nyumba. Lazima unisikilize mimi kila kitu ninachokwambia. Kuanzia leo hii utakuwa unalala kule chumbani kwangu, mimi nitakuwa nalala na mume wangu kule kwenye chumba ambacho ulikuwa unalala wewe. Hivyo Hamida, unadhani matukio yako hayo ya ajabu unaonifanyia mimi nitakata tamaa? Mimi sikati tamaa, nitalala kule chumbani kwako na hapa mimi sitaondoka, kwa sababu najua Mpemba mimi bado ananipenda. Hivi unahisi kwa raha zile nilizompa usiku atakupenda tena wewe? Mpemba kashajaa kwangu, yaani wewe kupendwa tena na Mpemba sahau. Yule mwanamke kwa nini aweke limbwata kwenye chakula? Kwa hiyo tuseme Mpemba hampendi yule mwanamke mpaka inafika mahali anamwekea limbwata? Mbona mwanamke ni mzuri tu. Sasa mimi nitaitumia hiyo chansi. Kwanza itabidi niende pale nyumbani kwake, nimpigie simu tuonane leo. Kama Mpemba kaanza kumpenda Hamida, maisha yangu si yatakuwa magumu sana mimi Maria, lakini itabidi tu nikaze roho, nipambane mpaka mwisho wa safari. Siwezi kuondoka hapa kwa Mpemba. Hii itakuwa ni mitihani tu inapita, itabidi nisikate tamaa mapema, nivumilie tu, yataisha. Nimefanikiwa kuziteka hisia za Mpemba, kwa hiyo Mpemba nahisi hata nisumbua tena. Kilichobaki nihakikishe huyu binti hapa kwenye hii nyumba anaondoka. Itabidi nimtengenezee kibomu huyu binti kitakachomfanya afukuzwe kwenye hii nyumba.
Halo?
Halo Hamida, nipo hapa nje kwa Mpemba, nimekufuata wewe kipenzi changu. Unajua leo usiku sijalala kabisa kwa ajili yako. Twende leo magetoni.